ST Bongo inakuletea Wasafi Festival Behind the Scenes All Access, All Access.
Kama milioni 3 nikitoa zingine mtanikaba, iko kama milioni 3.
Au vipi?
Kama milioni 3 iko hapa.
Hivi style ya nguo ambavyo mnavaa hivi inaitwaje hii style?
Hii style ni ya mdu, yani ni ya wadudu wa kaskazini ndo wanavaaga hivi. Ndo hii style inaitwa hivyo, wadudu wa kaskazini.
Sasa hivi kwanza tuzihesabu hizi, tuzihesabu. Tuanze.
Ngoja ngoja, ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi.
Ziko nyingi sana.
Ziko nyingi hadi siwezi kuhesabu. Ngoja ngoja tuanze.
Tuanze tu moja, mbili, tatu, 5, 6, 7, 8.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
80,000 fulani.
Ni mbaya.
Oh, sio mchezo baba.
Ni hakika.
Na hii style ya kichwani inaitwaje hii? Hebu muoneshe.
Hii hapa ni baba mkanye mwanao yenyewe Mr. Kurdonyo.
Inaitwa Baba Mkanye Mwanao.
Baba mkanye mwanao.
Bana, sio mchezo. Na hii miwani inaitwaje hii?
Hii ni jicho la shetani.
Bana, zangu kumbe mnaokota sasa kupitia hizi style.
Ni mbaya kaskazini hamna nzuri.
Au vipi? Hivi kwanza kwa majina nakuita nani mwanangu?
Hapa ni Mr. Kurdonyo aka baba mkanye mwanao, lakini tuna majina yetu halisi tuliozaliwa nayo.
Wewe Chali.
Ya baba, ya baba.
Wewe umeokota shilingi ngapi mwanangu? Umeokota shilingi ngapi tuzihesabu bablai? Bana, wakati tukienda kuzihesabu hapa hela za wanetu hao hapa ambao wameziokota. Tuje hapa kwa Fido. Huyu ndo mtu mwenye Arusha yake. Wewe Fido, inakuaje?
I say fresh ndugu yangu.
Unyama.
Ndugu anasaidia.
Bana, hongera sana, performance na Rayvanny ilikuwa ni kali sana.
Yeah.
Nimeona kapanda na kibanda fulani hivi, yani kama kiduka fulani hivi. Hii idea mlikaa mkaichora kwamba iwe hivyo ilikuwaje?
Ah, hiyo ni idea ya Chui Mangi. Chui Mangi.
Hiyo ni idea yake.
Idea yake, si unajua mzee wa idea huyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ameni bless.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia Wasafi Festival kwa mwaka huu hapa imekuja Arusha. Wewe kama mkazi wa Arusha lakini pia mwenye Arusha yako Fido Vato, unaizungumziaje?
Ah, ni vizuri sana, inakuza mziki wa Arusha pia. Na tunapata nafasi kama hizo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Yeah man.
Lakini pia nimeona pale wakati unaimba design kama watu wanakukubali sana, yani una kijiji chako huku Arusha.
Wamekubali sana.
Wamekubali show ya.
Love ya watu. Wanapenda kitu chao sana. Yeah.
Kipi ambacho kinakufanya wewe endelee kuwa icon ya Arusha? Yaani ukizungumzia Arusha lazima umtaje Fido Vato.
Watu wanapenda.
Yeah.
Bila wao nisingekuwa Fido Vato. Na ni nachorapu mimi ni life kweli ambayo niliyopitia. Kwa hiyo watu wote wananijua vizuri hao. Kwa hiyo mtu ambaye anijui labda anaweza akasema Fido. Ndio maana lakini unaona hapo fresh. Yeah man.
Hivi Fido, kwa haraka haraka matamasha kama haya huwa mnayaandaa ukiachana hiyo Wasafi Festival, huwa mnayaandaa kwa hapa Arusha kama haya?
Hamna. Ni tatizo hilo hapa Arusha, kuna matajiri wengi kama unavyosikana, ni mji mkubwa wa matajiri, lakini vijana hatupati supporter. Kwa hiyo tunaomba pia watu support tuweze kufanya vitu vikubwa kama hivi. Yeah.
Isiwe tu mara moja kwa mwaka kama hivi au vipi?
Kabisa bro. Yeah.
Unyama sana mwanetu. Poa. Bana, huyo alikuwa ni Fido Vato, mtu mwenye Arusha yake hapa mjini. Yaani ukizungumzia Arusha na wasanii wa Arusha ambao wanafanya vizuri, lazima umzungumzie au mtaje Fido Vato. Tuko hapa behind the scene na mambo kama haya yanaendelea. Haya mambo huwezi kuyapata ukiwa unatazama show. Ni mambo ambayo yanakuwa yamejificha sana nyuma ya kamera. That's why ST Bongo tuko hapa kwa ajili ya kukupa kile chote ambacho kinaendelea behind the scene.
Wasafi Festival Behind the Scenes All Access.
Endelea na performance hapa. Unaona kuna kigari kinapandishwa hapa, kinapelekwa stejini. Sijui ni kwa ajili ya nini. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea behind the scene. Kama tulivyokuambia kwamba tupo kwa ajili ya kukupa zile behind the scenes zote ambazo zinaendelea kutoka Wasafi Festival au vipi? Hiyo ni gari aina ya si gari gani zamani tulikuwa tunaita chura au vipi? Kama kichura fulani hivi. Washikaji wanakipandisha juu. Imagine gari kama hii inapandishwa juu stejini. Sijui nini ambacho kitaenda kutokea, lakini tuendelee kusubiri au vipi? Tuendelee kusubiri kama hivi. Huu ni ubunifu ambao mara nyingi tunaweza kuona kuna nchi za wenzetu tu, lakini hata Tanzania pia kumbe inawezekana. Hebu angalia jinsi ambavyo washikaji wanapambana au vipi kuipandisha hiyo gari stejini. Imagine msanii gani ambaye ataenda kupanda kuperform na hichi kigari. Angalia jinsi ambavyo washikaji wanatumia nguvu nyingi sana kupandisha hii gari kwenye stage. Imagine Hivi vitu vinatokeaga mara chache sana Tanzania, tumezoea kuviona kwa wenzetu. Gari ndio hiyo inapanda kama unavyoweza kuiona mtazamaji. Hivi ndio vitu ambavyo behind the scene hauwezi kuviona. Washikaji pia wanatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Angalia washikaji wa pikipiki hawapo hao. Washikaji wa pikipiki nao wanataka kupanda kwenye stage. Imagine mtazamaji wa ST Bongo, tukisema behind the scene ndio vitu kama hivi hapa. Watu wengi ambao wanakuwa wanaona tu performance lakini hawajui nyuma ya kamera vitu gani ambavyo vinaendelea. Vitu ndio kama hivi mtazamaji. Pikipiki aina ya Suzuki zinapandishwa juu stejini. Imagine msanii gani ambaye anaenda kuperform sasa hivi hapa. Hebu ngoja tuendelee kusubiri huku tukiangalia washikaji wanavyoendelea kufanya ubunifu wao wa hali ya juu kabisa. Angalia ni pikipiki hiyo inapandishwa ngazi ili iweze kwenda kwenye stage. Gari imeshatangulia. Gari ipo stejini tayari. Lakini kuna pikipiki pia ambazo zinatakiwa ziende pale. Imagine. This is crazy man. Yaani vitu kama hivi tunavionaga kwa wenzetu tu. Hii inaonyesha jinsi gani Tanzania sasa hivi tumekuwa. Angalia. Angalia mwamba alivyopanda hapo na pikipiki. Angalia. Angalia mwamba jinsi ambavyo amepanda na pikipiki. Sio mchezo unaambiwa mtazamaji wa ST Bongo. Hivi ndio vitu ambavyo tulikuwa tunataka uvione behind the scene, vitu ambavyo mara nyingi havionekani mbele ya kioo, vinaonekana huku nyuma. Sasa mimi nimekuja kwa ajili ya kukuonyesha vitu kama hivi. Huyo ni BILLNAS mtazamaji. Anataka kupanda sasa hivi hapa. Yeah, tukisema behind the scene ndio vitu kama hivi. Vitu ambavyo watu mara nyingi hawajazoea kuviona. Sisi tunakuja kuvionyesha kupitia ST Bongo. BILLNAS anapanda na nyundo. Sijui anaenda kufanya nini huko stejini, anaenda kuua mtu mimi sijui. Tuendelee kutazama ili tujue kitu gani ambacho anaenda kukifanya huko juu. BILLNAS hapo yuko na Hans Kana, tunafahamu kama ni producer lakini pia ni director, ana shoot video mbalimbali, lakini pia ana uwezo wa kubuni vitu. That's why tunamuona yuko na BILLNAS, na hisi atakuwa wameshirikiana kubuni hii idea ambayo waenda kuiperform sasa hivi hapa. Hans Kana featuring BILLNAS au vipi? Show kali sana. Show kama hizi bana ni mara chache kuzipata. Mara chache kuzipata lakini pia ni mara chache kuziona. Kuna Masai tena hapa. Hello. Vitu kama hivi hatari sana. Hii inaonyesha jinsi gani tasnia yetu ya Bongo inakuwa, lakini pia hata katika nyanja ya ubunifu tunakuwa pia. Yeah. Pikipiki ziko kwenye stage pale, pikipiki mbili lakini pia gari moja. Msanii BILLNAS anaomba intro apigwe ili aende aanze kuperform. Kashika nyundo. Sijui atakuwa na maana gani. Sijaona mic, naona kashika nyundo tu. Hivi ndio vitu ambavyo vinapatikana behind the scene. Yaani tukisema behind the scene, vitu kama hivi ndo tunavizungumzia. Tizama kwenye pikipiki pale. Kwenye pikipiki pale washikaji wanafanya ubunifu fulani hivi kama wanapiga beat kupitia pikipiki. Stejini pale pamoto sana mtazamaji. Endelea kuangalia vitu kama hivi. BILLNAS anapanda kwenye stage.
Sawa. Eti baba mwenye nyumba ananidai. What to say?
Mtazamaji wa ST Bongo. Msanii BILLNAS ndo ametoka sasa hivi kuperform kwenye show. Yeah, anaweza kuongea mambo machache hapa kuhusiana na show. Nenga inakuwaje? Unyama? Bwana show ilikuwaje? Na ile gari ambayo ilipandishwa kwenye stage sasa hivi ndio inarudishwa sasa chini kwa sababu ilikuwa imepanda juu, ila sasa hivi inarudishwa chini. Mwanzoni tulikuwa tunatamani kujua nani ambaye anapanda nayo, ila tumeshajua ni BILLNAS alipanda nayo na sasa hivi ndio inashuka. Kama unavyoweza kuona hapa washikaji wanarudisha sehemu ambayo ilikuwepo pale. Hivi ndio vitu ambavyo hauwezi ukaviona kwa macho ya kawaida, hauwezi ukaviona kwenye TV, vinapatikana hapa hapa ST Bongo, na hii ndio behind the scene. Angalia washikaji ambavyo wanatumia nguvu nyingi sana kuweza kurudisha hii gari, kwa sababu mwanzoni waliitoa hapa wakaipandisha juu kwenye stage, ila sasa hivi wameishusha juu, imekuja tena chini.
Wasafi Festival behind the scenes all access.
Wakati tukiendelea kupiga story na wadau zaidi, hapa tumekuja kwenye chumba ambacho wasanii huwa wanakaa kabla ya kuanza performance. Unaona hapa kuna madansa, kuna wasanii, kuna kila kitu. Nilikwambia kwamba Hivi vitu ambavyo vinatokea huku watu wengi huwa hawavioni au vipi? Tuendelee kupiga story sasa. Hapa tuko na madansa, mmoja kati ya dansa ambaye anaenda kuperform muda sio mrefu. Mambo uko vizuri?
Poa. Niko poa.
Umejiandaje na show pale baadaye?
Niko fresh kabisa.
Kwanza hongera, umenyuka sana, umewaka nini?
Asante.
Nani wa kudesign hivi?
Tumedesign wenyewe, si unajua sio kina Sele, kina Selemani.
Noma sana. Bana mzee wangu Maokoto, tuko na Agnes Kilapi pia hapa. Agnes, nakuaje?
Poa.
Unyama?
Unyama.
Umejiandaje kupanda pale juu kwa sababu najua shughuli yako sio ndogo.
Aise, leo tunaua.
Tunaua eh?
Tunaua.
Wakati mnapanga dress code mvae, mliwaza nini kupanga hivi nani bandana ya hii kama ya kijani, alafu mvae jeans hivi, alafu white pia boot white, mliwaza nini?
Bwana. Yani si unajua tena watu wa Chuga mara nyingi wanakuwaga Wanyamwezi, wanapenda kuvaa kupoa. Kwa hiyo na wenyewe tumeona tutupie kiala chuga chuga, si unajua tena jinzi bwanga kama hivi, t-shirt kali, vitu kama hivi unavyoona unyama.
Yeah. Kinyamwezi au vipi?
Nyamwezi.
Mara kadhaa nimekuwa nikikuona ukifanya show hata wewe mwenyewe au vipi? Lakini pia ukiwa na bosi wako ambaye boso, mnaandaa show, huwa mnafikiria nini? Kwa sababu show zenu nyingi huwa ni tofauti tofauti.
Aise, tunakaga tuna plani, tuna focus, tunapanga idea, tuingie na idea gani iwe kama surprise kwa sababu nyimbo ya Sele imeenda. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wabunifu ili mradi tuweke vitu vizuri. Kwa hiyo sometime mara nyingi tunakaa wote kwa yani familia, tunajua jamani tunafanya nini, kinaingia hiki, kinatokea hiki, ndio maana tunafanya performance kali sana.
Wasafi Festival behind the scenes, all access.
Ni behind the scene, yani kitu ambacho kipo nyuma na kamera kabisa, ni kama ambulance fulani hivi lakini sijajua ambaye anapanda hapo ni msanii gani. Wow, ni msanii Juma Jux kaja na ambulance pamoja na madansa wake. Yeah, huu ni ubunifu wa aina tofauti kabisa, tujawahi kuona kibongo bongo.
Say kololo mwenzenu mimi nini?
Pana ndo ametoka kwenye stage right now, unaweza kumuona. Yeah, performance ilikuwa ni kali sana pamoja na madancers wake. Juma, nakuaje mzee wangu?
Shwari kama kawa.
Uko fresh? Hongera sana mwanangu, performance ilikuwa ni kali sana.
Naomba ushike hivi. Ah, shukrani bro.
Yeah. Lakini kwa nini umeingia na fire? Kwa sababu imekuja ni tofauti sana mzee wangu. Interview dakika 0 tu mzee wangu.
Nimeweza kufanya, ngoja nimalize kufanya. Haya.
Lakini kwa nini umeingia na fire mzee wangu?
Ah, unajua moto umewaka hapa, lazima tuje tuuzime afu tuendelee kuwasha tena. Yeah, it's one of the ideas, lakini nashukuru Mungu imeenda fresh. Yeah.
Show zako Juma zimekuwa za tofauti sana. Nakumbuka hata tulivyokuwa Kendwa kule uliondoka na kijiji. Arusha huku nikajua kwa sababu labda kidogo mambo fulani nini si unajua, lakini bado umeondoka na kijiji. Siri ni nini mzee wangu?
Da, nashukuru Mwenyezi Mungu, kikubwa ni mashabiki kwa kini support kila siku. So nashukuru Mungu tu. Naweza nikasema hivyo. Na Mungu akunipa afya bora, ubunifu wa kila siku, kufanya kazi kwa bidii, kuwapa mashabiki wangu pia afya bora, kwa sababu bila mashabiki si hamna kitu. So yeah, naweza nikasema tu kwa kunipa nguvu kila siku kubuni vitu vipya. Yeah, thanks God for that.
Unahisi ubunifu kama huu kama wasanii wengine wakiwa wanaufanya, performance zetu zitakuwa na hata kimataifa taanza kuliona soko sasa.
Yeah, inawezekana kwa sababu hii festival imeonyesha ubunifu wa hali ya juu sana. Wasanii wengi wamekuwa wakifanya vitu tofauti tofauti sana, na hiyo inaonyesha jinsi gani wasanii wanaanza kuheshimu sanaa nje ya chochote. Ujue mtu akianza kujiwekeza kwenye sanaa yake, ujue heshima na kwa nini. Kwa hiyo naweza nikasema it's a good thing. Shout out kwa Wasafi Festival, wadhamini wote waliweza kusababisha. Shout out kwa wasanii wote. Hii ndio inatakiwa. Muziki wetu wa East Africa unaonekana, watu wanaangalia. Hata ukiangalia vitu vinavyofanyika sasa hivi. Leo mchana nilikuwa naongea na BN wa Sauti Sol, alikuwa na show. Akaniambia bwana, mimi naona vitu vinafanyika Wasafi Festival, kwa kweli mnafanya vitu vizuri sana. Yule ni mtu yuko Kenya japo ni East Africa, lakini wanaona. Kuna wengine pia ambao hawezi hata kutuambia, lakini wanaona. So ni kitu kizuri. Yeah.
Watu wapo Kenya wanaona, watu wapo wengine inawezekana hata wasiwe Kenya kwa wanaziona pia hizi. Au vipi mzee wangu? Tumalize na ila hapa. Next utakuja kivipi? Kwa sababu leo umekuja na fire.
Utajua mbele huko vitu viko vingi sana.
Wakati tunaendelea na show ya Wasafi Festival behind the scene tuko na DJ Kidlax. Na kuaje?
Baba, kama kawaida unyama ni mwingi.
Uko fresh? Wewe ndo DJ official wa Zuchu. Mara nyingi tumeshuhudia ukiwa unatembea naye, mkiwa unapiga show sehemu mbalimbali. Hivi ukiwa mnaandaa playlist na Zuchu, huwa mnazingatia nini?
Cha kwanza unaangalia vibes ya eneo mliopo. Mnajua hapa twende nao vipi hawa. Yeah, cha msingi tunaangalia tu theme ya eneo husika. Sana sana, yes.
Hapa ni Arusha sasa. Hii ni audience tofauti. Mikoa mingine tumeshapita, tumeshajua vibe lao. Vibe la Arusha unalionaje? Tunategemea Zuchu ukipanda naye pale, vibe liwe kubwa sana.
Ndio, Chuga unajua ni Chuga ni kama daa, yani kuna vitu vinaenda sawa. Kwa hiyo unyama tu tumejipanga, tuko vizuri. Yeah.
Mara mwisho mlipanda kama wachezaji, alafu Zuchu ndo akawa striker pale, akaja akafunga nini, au sio?
Ndio.
Leo mzee wangu tuibie siri kabla hatujapanda Zuchu. Amejipangaje?
Leo surprise watu sasa nikikwambia hapa nakuwa nimeshamaliza utamu wote. Leo surprise watu wategemee show moja kali na ya Kinyamwezi kutoka kwa Zuchu. Yeah, that's it.
Au vipi? Bana, nategemea baadaye mziki uwe mwingi pale, hata msanii atakapopanda na sisi ambao tuko backstage huku tuenjoy, au vipi?
Yeah, kaa kawaida baba. Haina yaani kaa kawaida.
Pamoja sana.
Haina noma.
Bana, huyo alikuwa ni DJ Kidlax, DJ official wa Zuchu.
Wasafi Festival behind the scenes all access.
Yes, Wasafi Festival behind the scene, tuendelee kukiwasha au vipi? Tumemwona G Nako, G Wadawada, the finest of AR. Bana amekiwasha pale. Sasa G Nako, kwema lakini
Kama
kwanza hongera sana, nimeona ubunifu fulani hivyo tofauti umeingia kama mjenzi fulani hivi na wajenzi fulani hivi. Nikasema G Nako tukikaa chini tukitulia utanieleza vizuri. Kwa nini idea kama wajenzi?
ile sio wajenzi. Wale ni miners.
Okay.
Wale ni watu ambao wako migodini wanachimba madini. Umeona, sorry. Umeona zile tochi, umeona ile tano. Ile tano ni njia ambayo miner huwa wanapita wakiwa wanaelekea kwenye maeneo mbalimbali chini kwenye uchimbaji. Kwa hiyo wale ni wachimba, watafuta madini chini, miners wanaitwa, yes. Wana Apollo. Kwa hiyo umeona pia intro ya wimbo imeanza Apollo kwa sababu ni wimbo ambao unaenda moja kwa moja na theme ya kitu ambacho tumekifanya leo.
Lakini pia ukiachana hivyo, wewe town hapo ni nyumbani kabisa yani. Yaani ndio sehemu ambayo umezaliwa. That's why hata ulivyokuwa na perform pale, audience nzima ilikuwa inaitikia kwa sababu unajua wewe ni mtu wa nyumbani.
Of course, of course nyumbani inatia raha kuona kwamba ukiperform kidogo unamuona mtu unamfahamu, ukiperform ukiangalia unaona unamjua, perform pale unamjua, wanakusupport, wanaimba. Nimekuja kuwafanyia kitu ambacho sijawahi kufanya kwenye show kawaida. I hope watakuwa wameenjoy, wao watakuwa na feedback nzuri, lakini mimi performance kiujumla nimeenjoy.
Ulikuwa na muda gani huja perform nyumbani baada ya hii show ya Wasafi Festival?
Labda kama miezi mitatu hivi. Miezi mitatu au mitatu miwili na nusu.
Kuna baadhi ya wasanii wanahisi kama ukija huku Arusha ni mji fulani ambao either yani unabagua mziki kwa sababu ni watu fulani wa hip hop sana, lakini tumeona audience wanaenda na Jux wanaimba mwanzo mpaka mwisho. Umeingia wewe G Nako umeua mwanzo mpaka mwisho. Hii inamaanisha kwamba Arusha, watu wa Arusha wanabadilika sasa, sio ile mentality ya zamani kwamba ukija kuperform Arusha lazima uwe msanii wa hip hop.
Obvious, haijawahi kuwa hivyo, lakini ni kwa sababu tu Arusha imekuwa ni sehemu ambapo inatoa wasanii wengi wa hip hop. Kwa hiyo hata kwenye performance ambazo zilikuwa zinafanyika ni kwamba ile mizizi ambayo ya kitu ambacho kinafanyika na kuzalisha wasanii wengi wa rap ama hip hop ndio hiyo inapelekea kwamba Arusha iwe ni sehemu ambapo watu wanapenda zaidi muziki wa hip hop.
Sema baba umeokota kuanzia inaanza mpaka sasa hivi. Umekumuta.
Delivery, nidhamu ya kazi, unafanya kazi kwa bidii, watu wanaona unachokifanya, why not? Wanaona wakuongezee kazi.
Sana ndugu yangu, mimi nakutakia kila la heri na tuendelee kuona ubunifu mkubwa zaidi kwenye performance zingine ambazo zinakuja mbele.
Amen, amen, amen.
Wasafi Festival behind the scenes all access.
Backstage, lakini kwenye behind the scene Wasafi Festival tuko na msanii Janjaro ametoka kuperform muda sio mrefu. Yeah. Janjaro, inakuwaje?
Poa kabisa baba.
Uko fresh mzee wangu?
Poa sana.
A Town ni nyumbani kabisa. Umeperform leo kwenye Wasafi Festival. Umejisikiaje kwanza?
Najisikia poa, Arusha ni nyumbani. Mzee wangu alikuwa jukwaani. Ameniita pale kiheshima. Kwa hiyo alipo baba, mimi nipo, ndio maana tulisema msikize baba.
Kabisa. Ni mara chache sana watu tunamuona Janjaro kwenye mashow. Yaani ni show chache sana. Ila leo tumemwona A Town. Ni kwa sababu ya heshima ya nyumbani au ni vipi?
Kwanza tunashukuru Wasafi Festival kuileta hapa. Sidhani kama mwaka jana au miaka iliyopita ilikuwa inakuja, lakini imeanza kuja, ni kitu kizuri. Watu wa Arusha pia wanapenda burudani na wanaenjoy, so shout out sana kwa Wasafi. Ni kitu kikubwa.
Watu wa A Town nimeona wana vibe sana. Hasa ukiingia wewe wanakubalika sana sana. Unahisi kwa nini wakisema icon ya Arusha lazima utamtaja Janjaro? Hiyo ndio sababu inafanya ukipanda kwenye stage chips zinakuwa nyingi sana.
Wazee wote wa huu mji, au sio bana? Wazee wote wa huu mji, tukianzia zama za kale mpaka za sasa, alikuwa na umiliki huu mkoa na anao umiliki huu mkoa ni Joh Makini, lakini Joh Makini amenikabidhi mikoba pia. Kwa hiyo tuko vizuri na huu mkoa.
Wewe unataka kusema kwamba umekabidhiwa mikoba?
Bendera ya Arusha iko salama kwenye bega langu na wazee wangu wanaelewa hilo na wanaliamini. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana.
Lakini pia father, nimeona Madee huwa analalamika sana, ngoma unazo nyingi store lakini hautoi mzee.
Watarajie mawe. Sasa hivi mawe yanakuja back to back, back to back, back to back.
Back to back au vipi?
Watu wataenjoy sana, yeah.
Wasafi Festival behind the scenes, all access.
Madee inakuwaje mkubwa?
Niambie.
Uko vizuri?
Poa poa.
Hongera sana. Ni mara chache watu tunakuona ukiwa kwenye mashow, lakini leo kwa sababu una historia kubwa sana na huu mji ukaamua kuja kuipa heshima, umeperform na umempandisha pale Janjaro. Hii ina maana gani?
Arusha ni moja kati ya majiji makubwa sana Tanzania, na unapopata nafasi ya kuonyesha sanaa yako kwenye miji mikubwa, especially mji kama wa Arusha, basi hiyo ni bahati kubwa sana. So huu ni mji pia ambao mimi naupenda, ni mji ambao pia kuna mtu wao anampenda ambaye mimi nimemlea. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri kusema ukweli kupata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival.
Umempandisha pale Janjaro, umepandisha Jambo Squad, umepandisha sasa hivi pia Kasimu Mganga. Hii ni rotation ya watu ambao huwa wanakuwa nao sana karibu.
Yes, unajua hawa vijana wanatafuta nafasi. Wanatafuta nafasi. Kwa hiyo mfano Mamong'oo, hawa ni watu ambao wanakaa na Janja toka mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa ninayo sababu ya kutaka kujua, kwa sababu swali la kwanza nilivyokuja kuwauliza watu wa Arusha, bwana Mamong'oo uko wapi, mbona kimya? Kaambia bwana, mimi nawaomba niwaone backstage. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumeongea backstage, that's why umeona nimewapandisha hapa.
Mara nyingi huwa unamsihi sana Janjaro aachie ngoma kwa sababu anazo nyingi sana store. Lakini naona kama bado hajafanya hivyo.
No, sasa hivi nafikiri tutakuja na strategy nzuri sana ambayo mimi na yeye tumeiplan. Kuhusu ngoma, nafikiri mwezi huu tutarelease wimbo mpya wa Dogo Janja na nyimbo nyingi sana.
Shabiki kindakindaki wa Arsenal.
Yes, ndo timu moja kubwa sana duniani kwa sasa hivi, ndo timu namba 1, hakuna timu nyingine yoyote.
Wewe ndio rais wa Tanzania hapa wa Arsenal.
Yes, hakuna mtu mwingine. Hao nawasikia wengine wote waongo waongo tu.
Wewe ndio Kumwembe.
Yule mshabiki kama mashabiki wengine tu.
Tisha sana mzee wangu. Bwana, hii ni behind the scene ya Wasafi Festival.
Wasafi Festival behind the scenes, all access.
Bongo unachokiona hapo ni stage ambazo zinaandaliwa kwa haraka haraka. Kwa akili yangu ya haraka haraka inaniambia kwamba hii ni stage ya Diamond Platnumz. Kama unaweza kumuona hapo mtu wake wa karibu kabisa Jamal April yuko anaandaa setting ambayo atakuja kuifanya Diamond Platnumz, au set ambayo atakuja kuiandaa kuperform, au unaweza kaita stage au vipi? Yeah. Yaani nikisema behind the scene nakuwa namaanisha vitu kama hivi, vitu fulani ambavyo huwezi kuviona kwa haraka haraka, huwezi kuviona katika taswira ya haraka, lazima uvione kidogo nyuma ya kamera, behind the scene. That's why tukaita Wasafi Festival behind the scene. Hapo unamuona dancer maarufu kabisa wa WCB, Mose Iyobo au vibana na watu wengine wote ambao wako hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa juu ya Wasafi Festival. Hizi hapa ni kama kitu fulani hivi tofauti sana.
Kama kupe bora nini? Kama kupendwa utafanyaje?
ST Bongo, nyumbani kwanza.